Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya taasisi ya mifupa MOI kupiga hatua katika utoaji wa huduma za upasuaji, upatikanaji wa vifaa tiba umeendelea kuitesa taasisi hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Respicious Lwezimula amesema wanalazimika kuagiza vifaa hivyo nje ya nchi kwa gharama kubwa. Akizungumza Juni 30 wakati wa maadhimisho ya miaka 22 ya taasisi hiyo, Dr. Lwezimula amewaomba wataalam kuja na ubunifu ili vifaa hivyo vitengenezwe nchini.
Hapa lazima wafanyiwe upasuaji. Na upasuaji wetu hauhitaji kuweka kufunga nyuzi tu na pamba, lazima awekewe kitu fulani. Aidha tutamwekea chuma au tutaweka hivi vitu tunaviita tanti. Sasa hivi vitu bahati mbaya mpaka sasa hivi tunaviagiza kutoka nje vyote, na ili umwekee mtu kitu apone, hatuweki vitu, yani sisi hatuweki vitu ambavyo ni substandard kwamba nakuwekea chuma afu kutoka pale nje kimevunjika. Hapana. Kwa hiyo tunanunua vile vya quality nzuri, vya quality nzuri tunavichukua kutoka Europe na Marekani na some Asian countries. Sasa ni gharama, ni gharama. Tunashukuru sasa hivi wengi wa Tanzania wameanza kuhamasika kuingia kwenye bima hii ya afya ya taifa, na tunaomba waandishi wa habari tusaidie kuhamasisha watu, hata nyie mjiunge na bima hiyo hiyo. Ile ndio itakayoleta mapinduzi, kwa sababu hivi ndio vitu vitaisupport serikali. Serikali ina kazi nyingi, kwa hiyo hizi ndio zitakazo serikali na ndizo zitakazofanya matibabu yaboreke zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hivi vitu tunavinunua nje, kwa hiyo matibabu mwisho wa siku yanakuwa ni gharama. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tiba Dr. Samuel Swai anaeleza namna MOI ilivyojipanga kupunguza idadi ya wagonjwa wanaokwenda kutibiwa nje ya nchi.
Na nia yetu ni kwamba tutoe huduma kwa wale wagonjwa ambao tulikuwa tunawapeleka nje ili tuweze kuwatibia hapa nchini. Nia yetu baada ya kumaliza kabisa hii awamu ya tatu na vifaa ambavyo tutaweka pamoja na hivi alivyosema, kuwe ni nadra sana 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 mgonjwa mmoja mmoja tu ataenda nje kwenda kutibiwa. Na kuweza kufanya hivyo lazima kukuwe na wataalamu ambao watawapasua wagonjwa. Vitu vingi tumefanya, kama mtakumbuka tulivyoanza mwaka 2006, zile huduma ambazo zilikuwa napeleka sana watu nje ambayo ilikuwa ni kubadilisha viungo, tumeanza kuzifanya. Tumefanya kuanzia 2006 na saa hizi ningetaka takwimu za kweli, lakini ni wagonjwa wengi wamepasuliwa nyonga. Tulianza na nyonga kwanza, na miaka mitatu minne baadaye tukapasua na magoti ambayo tunabadilisha kabisa. Kwa hiyo hii ilipunguza sehemu kubwa sana ya wagonjwa walikwenda nje kwa ajili ya kufanyiwa vipimo hivi. Lakini tumeenda mbele zaidi kwa sababu sehemu iliyobakia wagonjwa ambao wanakwenda nje sasa hivi ni wale wa kwenda kufanyiwa matibabu special tu ya kwenye ubongo. Wataalamu wetu wamekwenda nje, wamejifunza vivimbe vingi kwenye ubongo, migongo ya watoto.
Maadhimisho haya yalikwenda sambamba na wafanyakazi wa taasisi hiyo kufanya usafi wodini na madaktari kujitolea kuwafanyia upasuaji wagonjwa 11 licha ya kuwa ni siku yao ya mapumziko.